Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Mheshimiwa Suleiman Masoud, leo amezindua rasmi mfumo wa usimamizi wa majalada na nyaraka za kielektroniki huko katika ofisi za Mfuko wa Hifadhi wa Jamii Zanzibar ZSSF. Wakati wa ufunguzi huo, Mheshimiwa Suleiman amewataka watendaji wa ZSSF kuutumia vizuri mfumo huo ili kuleta tija kwa wanachama wa mfuko huo.
Niwaombe management ya ZSSF lakini na vyombo vingine, tusimuonee haya wala muhali mtu yeyote ambaye atataka kuleta uharibifu katika mfumo huu. Muwe wazalendo wa kuulinda na kuutunza ili taifa liweze kupiga hatua katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kumvumilia au kumficha mhalifu ambaye unamtambua, kwanza elewa nawe utakuwa ni pati ya mhalifu.
Aidha, Mheshimiwa Suleiman ameeleza kuwa lengo la mapinduzi ni kuleta mapinduzi ya maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo uchumi na mifumo ya kielektroniki.
Mapinduzi yetu hayamaanishi tu kupindua serikali iliyokuwepo madarakani kwa wakati huo, lakini pia inalenga kuwakomboa Wazanzibari kiuchumi na kimaendeleo katika sekta mbalimbali hapa nchini.
Akielezea umuhimu wa mfumo huo katika utoaji wa huduma wa ZSSF, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango TEHAMA, Ndugu Rashid Said Rashid amesema
Mfumo huu wa kielektroniki wa usimamizi wa majalada na nyaraka ni mjumuisho wa teknolojia mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa pamoja ili kutoa suluhu katika changamoto za usimamizi wa uhifadhi wa majalada, nyaraka na kumbukumbu tofauti katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Mfumo wa aina hii ni wa kwanza kwa mfuko wetu wa hifadhi ya jamii na Zanzibar kwa ujumla.
Al Fatah TV pia imepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF ndugu Nasor Shaban Amer, naye ameeleza jinsi walivyojipanga kuhakikisha mfumo huo hauharibiwi na wadukuzi.
Kwa kweli sisi mfumo wetu kwanza wa kisasa, kabla ya kufungua hii leo imepitia sehemu nyingi, tumepitia taasisi za kimifumo za serikali wamekuja kuangalia, tumepitia taasisi zetu za kimifumo za ndani, hata hawa wataalamu wenyewe ili walitutengenezea mfumo waliuangalia na akasema sasa mfumo umekidhi mahitaji yote, vile vile umekidhi na viwango vyote vya usalama. Kwa hiyo mpaka tumefungua tumepitia zile stage zote za kuhakikisha kama mfumo uko salama.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, shughuli ya uzinduzi wa mfumo wa usimamizi wa majalada na nyaraka za kielektroniki hapa katika mfuko wa hifadhi wa jamii wa Zanzibar ZSSF ndo umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa wa Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Suleiman Masoud, ambaye alikuweko hapa kuuzindua, lakini pia akatoa nasaha zake mbalimbali. Bila shaka mfumo huu utakuwa ni bora na utasaidia zaidi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wanachama wa mfuko huu wa hifadhi wa jamii. Kutoka hapa katika ofisi za mfuko wa hifadhi wa jamii Zanzibar, mimi ni Khairat Haji wa Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.